He's a fan of braids. Anapenda nikisuka hivi, nywele za hivi, yani za kusuka suka hivi. So I do know kama hii style I know itamvutia sana. Just bad thing ni kwamba tu yuko mbali kwa. So you know I have to hii makeup na nini sifuti mpaka aone hivi vitu kwenye video call. So yeye he's a fan of braids. So I know hii kusuka suka ndo yani ndo vitu vyake. Mawigi nini nikivaa, huo mwigi wa nini? Suka zile nywele zako. Unajua yani he likes that. So I'm glad that he likes it. And kuhusu transition ya ndoa, to be honest bana, sidhani kama nimequalify kukaa hapa kuanza kusema utofauti wa mahusiano ya kawaida na ndoa. Eti, I think kuna watu sahihi faa zaidi kunifundisha hata mimi nikakaa nikasikiliza.
Mm.
To me, mwanaume alionioa ni mwanaume ninayemjua, sio mpya kwake. So maisha yetu hayajabadilika, bado ni rafiki yangu, bado ni mpenzi wangu. Kwa tuko vile vile tu. Tuko vile vile. Yaani hakuna kilichobadilika zaidi tu kwamba sasa hivi tuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Hicho tu. Yeah.
Amina. Kwa nyakati nyingine pia nashukuru TZD.
Ili la mwisho Kim.
Nikimaliza inabidi chance kidogo naye kwa heshima yake apate kitu kidogo. Mimi nataka tuje kwenye project ya Amanda.
Okay.
Kwanza Zuchu ulifuta kila kitu kwenye Instagram yako.
Yeah.
Ikaanza Amanda ambayo ulikuwa kama unamshutumu Platnumz. Lakini baadaye ikaja project, of course tunasifia kwa sababu ni attention kubwa ilitengenezeka.
Yeah.
Ulisema ni sound mpya ambayo tunatoka tena kitanzania tunaenda kimbele ambako wewe umeliwaza hilo soko, na of course mbio za Grammy ni kwa mfumo huo. Wengi baadhi ya mashabiki wako wakawa 50-50, baadhi wakawa wanasema Zuchu hii ni kitu kizuri, wengine wakawa wanasema Zuchu bwana, sisi tumekuzoea vitu vingine.
Au kibaya.
Hebu zungumza na mashabiki hao kwa uelewa, lakini pia pengine Zuchu umefocus kipi zaidi mpaka pia ulipost, nakumbuka kuhusiana na swala la Rema, mgongano wa idea na nini. Tufunue kidogo akili hapa Zuchu, tuwe rahisi na sisi watu wa media kuambia bwana Zuchu amelenga Grammy 2026.
Kwanza Rema wimbo nilioongelea sio huo, ni wimbo upo ndani bado haujatoka. Na huwezi amini huo wimbo umefanana naye, umefanana na Kelebu Kelebu Kelebu, lakini tumeurecord muda mrefu kabla ya hata Kelebu kutoka. So when the song came out ya Rema, I was surprised kwa sababu si wimbo wetu ni singeli inspired song. Yani beat imetengenezwa na Gudi na ni tempo za singeli. So we were like, hey, what happened? So, but tukasema tu, you know what? That means tunafikiria vitu sahihi kwa sababu watu kama kina Rema soko lao liko mbele zaidi. Kama tunaweza kugongana ki-idea na watu kama wao, basi ni kitu cha kumshukuru Mungu, you know? Na kwenye swala la Amanda, to be honest, mimi nimekuwa msanii ambaye niko very versatile toka mwanzo. Na kuchambwa na kwamba watu kuchukulia kwamba hiki ni kitu kibaya si mara ya kwanza. Mimi nimeachia Hani, niliface a lot of backlash. Mimi ndo msanii wa kwanza tuseme ambaye toka natolewa mimi hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukanwa nikaambiwa naimba taarabu. Hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kama Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long, I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi ulitakiwa utoke tarehe 7 kesho, ulitakiwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya campaign. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, kwanza One of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali, nilijihakikishia kwamba sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia.